Kifungu hiki kisomeke kwamba mtu atahesabika kuwa amefanya ugaidi endapo atatishia au atasababisha hofu kwa umma au sehemu ya umma kwa lengo la kuteka kikundi cha watu, kuteka jengo, kujilipua, kulipua jengo au eneo lolote, au kulenga kikundi fulani cha watu kwa kutumia silaha au milipuko ya aina yoyote. Ndugu wanahabari, vitendo vya ugaidi ni vitendo ambavyo vinahusisha milipuko, mauaji kwa kutumia silaha za maangamizi. Na nilikuwa namsikia Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu alikuwa anasema vizuri kabisa kwamba wanaongeza ili kuweza kuzuia silaha za maangamizi. Sasa kifungu hiki cha tatu, cha nne hakijasema, kinasema tu kwamba kumtishia mtu au kusababisha uvunjifu wa amani kwa umma. Ndio maana sisi tumesema kisomeke kwamba mtu atahesabika kwamba amefanya ugaidi endapo atatishia, atasababisha hofu kwa umma au sehemu ya umma kwa lengo la kuteka kikundi. Lazima kuwe kuna subject analengwa kwenye ugaidi. Sio tu umekuja umesema kesho hapa nitakuja na umesababisha hofu bila kuwa na lengo la kuua, lengo la kulipua majengo, lengo la kujilipua, ama kufanya vitendo ambavyo vitaifanya serikali kuogopa na kuambia umma kwamba usalama wao upo hatarini. Kitu cha pili katika sehemu ya pili ambayo ni mabadiliko ya 7. Vitendo vya ugaidi vimeainishwa katika sheria ya tatu ya kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 cha sheria hii ya utakatishaji fedha ambayo imeamend sheria ya ugaidi. Kifungu hiki kimebadilisha vitendo vya ugaidi kwa kutaja moja ya vitendo vya ugaidi katika kifungu cha 4, kifungu cha 4, kifungu kidogo cha 3a kwamba ni kufanya shambulizi katika uhai wa mtu ambao utasababisha kifo au maumivu makubwa katika sehemu ya mwili au katika mwili wa binadamu au wa mtu au wa watu ambao ni sehemu ya umma. Kifungu hiki bado tunaona hakijaboreshwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sisi hatupingi tu au hatukosoi tu, tunakosoa hata pale ambapo tunaona kabisa kwamba bado sheria haijabana vitendo vya ugaidi. Udhaifu wa kifungu hiki uko wapi? Kifungu hiki kimejikita zaidi katika hali ya utu au mtu. Kifungu hiki hakielezi vitu vingine kama majengo, makundi ya watu au makundi maalum. Tulikuwa mashahidi kwenye matukio ambayo yalitokea Kenya kwa wenzetu hapo. Wale magaidi walienda wakateka jengo, wakazuia watu mle ndani. Sheria hii au marekebisho haya yamelenga mashambulizi kwa watu. Gaidi anaweza kufanya shambulizi kwenye jengo kwa lengo la kushinikiza serikali bila kutarget watu. Kifungu hiki hakijasema, kimejikita kwenye kusababisha maumivu kwa mtu. Ndio maana tunasema kifungu hicho kijumuishe mashambulizi katika maeneo, jengo au makundi maalum au makundi ya watu. Kisiishie kutaja uhai wa mtu, kwa sababu ugaidi haulengi kutoa uhai wa mtu pekee. Ugaidi hujumuisha vitendo vingi kwa lengo la kutishia au kushurutisha jambo fulani lifanyike. Marekebisho ya 8. Kifungu cha 12A cha sheria ya udhibiti wa ugaidi kilibadilishwa. Kifungu hiki kilimpa waziri mamlaka ya kumtaja mtu kama gaidi. Nilimsikia pia Mheshimiwa Mwigulu wakati anawasilisha anatoa hoja, na nikasikia pia mchango wa Mheshimiwa mbunge Luhaga Mpina ambaye pia alitoa mapendekezo yake. Na sisi tunatoa mapendekezo yetu kwa sababu tunaona kifungu hiki bado kina udhaifu. Kwa nini kina udhaifu? Kwa sababu sheria imempa waziri mamlaka ya kumtaja mtu kama gaidi bila kuweka uangalizi wa nguvu yake. Hapa waziri ata exercise administrative power. Sheria atahitaji nguvu ya kiutawala kuweza kumdeclare mtu au kikundi cha watu kwamba ni magaidi.
Sheria haijatoa nafasi au haki kwa mtu ambaye ametajwa kama gaidi kuweza kukata rufaa au kuweza kupinga kitendo cha waziri kumtaja kama gaidi. Sheria haijasema, imempa tu haki waziri moja kwa moja ya kufanya ya kumtaja mtu kama gaidi. Sasa sisi tunapendekeza mahakama ihusishwe, kwa sababu jambo la ugaidi ni jambo kubwa sana ambalo linaweza likachafua taswira ya mtu ama ofisi au taasisi anayoifanyia kazi. Kwa ili kuweza kulinda haki hii, mahakama ihusishwe katika uangalizi wa nguvu hii ya waziri ya kiutawala ambayo waziri amepewa na sheria ya kudhibiti ugaidi. Kitu cha pili, muhusika apewe haki ya kukata rufaa pale ambapo anaona ameonewa, kwa sababu waziri ni mwanadamu, anaweza kesho akadhani kwamba mtu huyu tunapomwangalia hapa, kwa kuangalia pia sheria za kimataifa na miongozo ambayo imetoka, huyu mtu tunamsuspect. Anakwenda anatoa public, anatoa notice kwenye gazeti kwamba anamdeclare mtu huyu ni gaidi. Hatujampa mtu haki ya kupinga, kwa sababu mtu anaweza akataja kama gaidi, ana vithibitisho kwamba jamani, mimi sio gaidi na vithibitisho vyangu ni hivi, nyaraka zangu ni hizi. Kwa hiyo tunawaomba wanahabari mtusaidie, kwa sababu ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa ni sheria endelevu, ni sheria komavu, ni sheria ambazo zitaweka ustawi wa nchi yetu, lakini pia ustawi wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile tunaendelea kumuhimiza Mheshimiwa Rais kutumia mamlaka yake katika kifungu cha 97 kifungu ndogo cha kwanza, kifungu cha ibara 97 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili ya katiba yetu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuzuia kupitisha au kusaini sheria hii na kuweza kuirejesha bungeni iweze kufanyiwa marekebisho katika vipengele ambavyo tumeviainisha, ambavyo sisi tunaona vina mapungufu. Na Mheshimiwa Rais ninaamini atafanyia kazi kama akisoma kwa utulivu mapendekezo yetu.